Mimi ni mkurugenzi wa Ruangwa Pride Hotel nilioanza kuijenga mwaka 2017. Nimeanza kujenga kwenye nyakati tofauti. Nilianza kununua ili eneo kama shamba. Naamini familia ambazo wameniuzia eneo wapo. Lakini wakati nafikiria nini cha kufanya, nilikuwa sisi kama nitakuwa na uwezo wa kujenga ghorofa. Haikuwa ndoto yangu kwa kweli, lazima niwe mwazi. Haikuwa kabisa ndoto yangu. Ndugu zangu, hiki kitu mimi ni mmiliki lakini sio changu, na ndio maana nimeandika Ruangwa Pride Hotel. Hii ni yenu nyie wana Ruangwa. Kuikuta Ruangwa Pride Hotel kwenye kanda ya kusini, mimi kidogo nimetembea, ninamotembea uwaga kuna vitu tunajifunza, lakini ninapotaja kanda ya kusini namaanisha mikoa mitatu: Lindi, Mtwara na Ruvuma. Simaanisha hakuna majengo, yapo majengo makubwa, inawezekana hadi ghorofa 5, lakini huwezi kupata kitu ambacho Ruangwa Pride Hotel tumekifanya. Kwa hiyo ndio maana nikasema wana Ruangwa ni kitu cha kujivunia. Tumefanya hiki kitu kwa kweli, tumeifungua Ruangwa. Leo ukiangalia, tulirusha kidogo kwenye mtandao, kuna watu ambao hawaamini kwamba hiki kitu kina uwezo wa kuleta Ruangwa. Iko kitu huaga siku zote wanakataa, na tumliona angalau ishara fulani tulipopigiwa. Ile ni kwa kitu, kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba kitu kizuri kama hiki kuna maeneo ambayo wao wanaamini kina uwezo wa kukaa, lakini sisi wana Ruangwa tumekifanya. Kwa hiyo popote pale unapokiona mwana Ruangwa, unapojiona mwana Ruangwa, tembea kwa kifua mbele kwamba mambo mazuri sasa yamewezekana. Na mimi nilifanya hivi kwa kuiga kauli mbiu ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ruangwa aliyokasema Ruangwa kwa maendeleo inawezekana. Haya ndio maendeleo yake.
Tutausemea, tutautangaza na kuhakikisha kwamba shughuli zote mbalimbali za serikali zinafanyika eneo hili ili kumuunga mkono. Tunakupongeza sana Mpaluka. Lakini pia nipongeze benki ya CRDB. Ukweli ni kwamba nguvu iliyotumika miezi 6-8 iliyopita inathibitisha kwamba sio nguvu ya hela ya kutoka kudunduliza mfukoni. Yaani nguvu ya miezi 6-8 iliyopita inathibitisha kwamba palipatikana nguvu kutoka mahala ambapo yeye mwenyewe amethibitisha kwamba ni benki ya CRDB. Kwa CRDB tunawapongeza sana kwa jambo hili kubwa na zuri ambalo mmelifanya. Lakini pia wadau wengine wote ambao mmewezesha kufanikisha shughuli kukamilika na leo tuko hapa kwenye kuzindua.
Mr. Mpaluka pamoja na Mama Mpaluka, kwa maana mke wako, naomba niwaambie ya kwamba kitu ambacho mmekifanya hamjakifanya kwa ajili ya familia pekee, bali mmekifanya kwa ajili ya wanakusini wote. Kwetu sisi tunafurahi sana, na Nachingwea ndio ardhi ambayo itakuwa ya kwanza kukuletea wateja wengi hapa, kwa sababu kule tuna nickel, na unajua kwa sasa soko la nickel linapokwenda juu zaidi duniani. Mimi nikuthibitishie Mr. Mpaluka, unaweza, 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 unaweza Mr. Mpaluka, unaweza. Hongera sana tena sana. Ziba masikio, wekeza, chapa mwendo, endelea kuleta pride nyingi nyingi sana kwenye ukanda huu wa kusini.
Kwamba hizo ndio sera za Chama cha Mapinduzi, kuwashika mkono watu, kuleta mabenki ambayo yanaweza kusaidia wananchi wakatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Tume ushahidi mkubwa sana. Ukiangalia hiyo hoteli ni hoteli aina yake, ni hoteli mzuri kwa huku kusini. Sizungumzie Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, lakini kwa huku kusini nafikiri hii hoteli yetu ni mzuri na ni uwekezaji ndugu yetu mkurugenzi wa Ruangwa Pride Bwana Mpaluka ameufanya kwa msaada mkubwa sana wa mabenka wenzangu CRDB. Niwapongeze sana CRDB kwa kuonyesha nia ya kumwamini ndugu Mpaluka na kumpa huo mkopo.